Je, ni mara yako ya kwanza kuwepo katika channel hii? Naomba nikukaribishe sana. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki. Una chochote cha kuniambia kwenye kile kitu ulichokipenda, andika kitu. Mara nyingi huwa najibu. Lakini vile vile unaweza ukapata hata namba za kuweza kupata ushauri. Lakini vile vile kama huja subscribe channel hii, bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe, utakuwa mmoja wapo wa members wa kudumu katika channel hii. Kama umesha subscribe na kushika mkono, thank you very much. You have my hug. Thank you very very much. Tabia tano zitakazokufanya upendwe na watu wengi. Tabia tano zitakazokufanya upendwe na watu wengi. Kupendwa huku inawezekana ni kule kupendwa ambako kati ya wanaokupenda atatokea mtu atakuwa mume au mke wako. Lakini pia katika kupendwa huku kutakuongezea upendo kwa mume wako au mke wako, kutakuongezea upendo kwa majirani zako na wanaokuzunguka, kutakuongezea kupendwa na watu wa ofisini kwako na watu wengine. Kwa sio tu upendo intimate, lakini ni it's a social skill ambazo zitakusaidia kuvutia watu kukukubali na kukupenda na kutamani kuwa na wewe zaidi. Tabia ya kwanza, kuwa mrahisi sana kuwasiliana na jifunze kutimiza ahadi zako. Be an easy person in communication and fulfill your promise. Wengi wetu sio watu tunaofanya tunachokisema. Unasema nitakuja kwenye send off yako, huji. Nitakuchangia, huchangi. Nitakusaidia, usaidii. Nitahudhuria, sihudhurii. Nitakuwepo, haupo. Nitawahi, unachelewa. Itafanya watu wasikupende. Na inapofika swala la mawasiliano, boresha uwezo wako wa kuwasiliana. Kuwa mtu wa kusikiliza, toa feedback, ongea kijasiri, fahamu non-verbal language. Itakusaidia watu kukupenda na kuwatamani kuwa karibu na wewe. Hawatakudharau, watakuheshimu na kukuthamini. Tabia ya pili, furahia na onyesha furaha yako, hasa katika vitu rahisi rahisi. Usifikiri furaha yako ije baada ya kufanyiwa mambo makubwa. Mtu amekupa zawadi, onyesha furaha. Mtu amekwambia umependeza, onyesha kuwa excited. Mtu amekwambia umefanya kitu kizuri, onyesha kuwa excited. Mtu amekwambia presentation yako ilikuwa nzuri, furahia. Mtu amekwambia Kiingereza chako kimekaa vizuri, furahia. Mpenzi wako amekupenda. Yaani usiwe mtu wa kutokufurahia, mtu wa kutokuonyesha hamasa, mtu wa kutokuonyesha hisia zako. Hutopendwa na watu. Watu wanataka watu walio charming, watu excited, watu wanaoleta furaha, watu wanaoleta vicheko. Unajua? Tabia ya tatu, kuwa mtu wa shukrani. Be grateful. Bahati mbaya wengi wetu hatujafundishwa gratefulness tukiwa wadogo. Unapewa kitu, mama au baba kukwambia maana ya kusema asante. Kwa hiyo kuanzia unakuwa hujui kusema asante, hujui kufurahia zawadi, hujui kuwa grateful, hujui kupongeza pale unapopewa, hujui shukrani. It is very, very, very bad character kutokuwa mtu wa shukrani. Na ndio maana wengine hata Mungu atufanyie kitu gani hatushukuru. Jifunze kushukuru. Anza kujifunza kumshukuru Mungu uhai wako, maisha yako, mwanga wa siku, safari, umerudi nyumbani salama, una watoto wazuri, wanasoma. Shukuru Mungu. Lakini pia shukuru watu wanaokufanyia vitu. Shukuru hata vitu vidogo, shukuru. Usikae tu unalaumu, kuwa mtu wa shukrani. Tuna vitu vingi vya kushukuru kuliko vitu vya kulalamika. Lakini tabia ya nne, toa kipaumbele kwa marafiki zako. Toa kipaumbele kwenye urafiki. Hebu sacrifice kwa sababu ya urafiki. Kaa sehemu, subiri mtu kwa sababu ni rafiki yako. Nenda zaidi ya unachovifanya kwa sababu ya rafiki yako. Toa zaidi kwa sababu ya rafiki yako. Hebu sahau siku yako, masaa yako, nenda kwa sababu rafiki yako ana send off na unamsaidia ije. Hebu be a sacrificial person when it comes to friendship. Sasa wewe hauko tayari kusacrifice, hauko tayari kujitoa, hauko tayari kusaidia. Alafu unasema una marafiki. Una marafiki wapi? Utapendwa pale ambapo you show love, you can go extra mile kwa sababu tu ya friendship. Na tabia ya tano, kuwa mtu wa msamaha. Epuka makwazo ya mara kwa mara.
Epuka makwazo ya mara kwa mara, wakwepe watu wanaokwaza mara kwa mara. Kwa epuka makwazo na epuka wakwazao, kwa sababu kuna watu ambao unajiingiza huko kila siku wanakukwaza, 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 kila siku unalalamika. Hapana, epuka makwazo, epuka makwazo na uwe mtu wa msamaha. Forgive, let it go, mwache aende, muondoe ndani yako, sibebe bebe watu ovyo. Utashindwa kupendwa kwa sababu ndani yako you don't radiate ile love, kwa sababu unachukiwa na unachukia na watu, unachukia watu wengine. Be a loving person. Samehe wanaokuudhi, waachilie waende. Uwe mtu ndani yako you're so grateful na mafuraha ndani yako, ndivyo ambavyo utavuta attraction ya watu kukupenda wewe. Na kuombea tabia hizi tano zikusaidie uweze kupendwa zaidi na watu.